Mwalimu wa kiume aitwaye Ramadhan Saidi Nanyalika ana umri wa miaka 32 tu, mkazi wa mtaa wa Matogoro, Tandahimba mkoani Mtwara, ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Naputa.
Mm. Nanyalika. Ndiyo. Ehe. Eh. Ndiyo.
Mwalimu wa shule ya sekondari amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile.
Naputa. Ah, kumbe karuhusu mwenyewe.
Mwalimu alitaka,
Ah, kumbe hajabakwa.
hajabakwa, mwalimu kataka. Ina lillahi ina ilahi rajiun.
Waina ila juna msiba huo.
Ehe.
Kutoka Napita huko.
Naputa, mwalimu wa shule sekondari Naputa, jina lake anaitwa Ramadhan Saidi Nanyalika,
Naputa. Naputa. Eh. Nanyalika, na ulikuwa unataka nini jamani, mtu mzima usotulia
amehukumiwa miaka 30 jela baada ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile.
na maumbile
Elewa neno karuhusu, karuhusu mwenyewe.
mwenyewe kwa raha zake.
Bwana.
Ah, mwalimu.
Bwana. Taarifa hiyo imetolewa jana na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Isa Suleiman, SACP Isa Suleiman, wakati akitoa taarifa mafanikio ya doria misako operation ya mahakama kuanzia Juni 1 mpaka Juni 3, 2024.
Mm.
Amesema na nukuu, mtuhumiwa, na mnukuu sasa kamanda hapa, mtuhumiwa siku za nyuma alijenga urafiki shuleni na mwanafunzi wa kiume wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19.
Ndio. Eh.
Mwalimu akajenga urafiki na Kabwe. Vizuri.
Eh, unakuta Kago naye ana urafiki na mtu hapo.
Yaani urafiki na mtu umenifahamu vizuri?
Mm. Mm-hmm.
Akiwa na umri wa miaka 19 huyo mwanafunzi ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu kafanyiwa ukatili wa kijinsia mwanafunzi huyo.
Ndio. Ah, mwanafunzi naye angeenda.
Umeelewa vizuri? Kwa kwanza mwalimu Nanyalika alikuwa akimnunulia vitafunio shuleni huyo mwanafunzi.
Kwa kweli njaa ndugu yangu, njaa ndio inayotumbua.
Kwa taratibu na mandazi.
Vitafunwa na boarding shida. Boarding unaijua.
Baada ya muda kumnunulia sana vitafunio, akamtaka mwanafunzi huyo amtembelee nyumbani kwake.
Eh, njoo home yake.
Njoo mwanafunzi wangu nyumbani.
Mm. Nyumbani uje ule vizuri.
Umenielewa vizuri?
Hivi ni baadhi tu unavyovipata hapa shule, njoo nyumbani ule vizuri.
Ushakunywa sana chai? Njoo
Eh? Hivi ni vidogo tu unavyovipata hapo, lakini ukija nyumbani utakula sana upepo na kati ya vile vingi utakavyovikuta nyumbani, mwanafunzi wangu.
vidogo. Hivi ni viduchu kati ya vile vingi. Sasa siku hiyo mwanafunzi akamtembelea nyumbani mwalimu huyo kama alivyoombwa.
Mm. Eh,
Mwalimu kwanza akaanza kumuonyesha video chafu kupitia simu janja, smartphone.
jamani mwalimu.
Panda gorofani. Panda gorofani.
Mwalimu jamani, mwalimu, mwalimu, laanatullahi.
Mwalimu akafungua simu janja yake, smartphone yake pale, ambao anailipa kidogo kidogo kupitia Vodacom pengine.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm-hmm.
Akamfungulia video chafu.
Chafu.
Huku akimshawishi angalia.
Angalia watu wanavyotimbwilika. Dunia inavyoenda, Sodoma na Gomora.
Kabisa.
Ha, mwalimu Nanyalika anaitwa.
Nanyalika akimwambia mwanafunzi labda hivyo ni vitu kwake vya kawaida.
Ah, vya kawaida ndio vile ambavyo ulikuwa uvipati shule unakuja kuvipata nyumbani sasa.
Unakuja kupata huko. Kwa hapo alikuwa anamwandaa kisaikolojia.
Ndio.
Na baadaye baada ya kumaliza kuangalia akamtaka mwanafunzi huyo amuingilie kinyume na maumbile. Sasa mwalimu akamwambia mwanafunzi, umeona huku?
Aya, kwamba umeona huku basi na sisi do something
Sasa taka ihamisho kutoka kwenye simu.
ihamishiwe katika uhalisia.
Umeelewa vizuri?
Jamani, vimandazi hivi jamani.
Zamani kwa watoto wa kike chipsi.
Vitumbua, kuku, chips mayai.
Chips mayai.
Mwalimu jamani.
Mwalimu. Baada ya mwanafunzi huyo kuambiwa hivyo, mwanafunzi alikataa.
Mhm. Alikataa.
Na kusema kwamba hawezi kufanya kitendo hicho hata siku moja.
Kwa kweli.
Mwalimu akavuka hatua dida.
Kufanyaje?
Akamtishia mwanafunzi akamwambia, usipokubali kufanya hivyo utapata adhabu za mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kufukuza shule. Nitakufukuza shule.
Ai, adhabu za mara kwa mara kama homa.
Kutokana na vitisho hivyo kuwa vingi alivyoambiwa na mwalimu, mwanafunzi huyo alilazimika kutekeleza kitendo hicho pasipo na ridhaa yake,
Ah! We jamani, wewe mtoto we
na akamwingilia mwalimu wake kinyume na maumbile.
na maumbile.